Lakini tambua uwepo wa wagombea, lakini hususan mgombea wa ubunge wa jimbo la Kongwa ndugu Isaya Magurumi, wagombea wa nafasi za udiwani, viongozi wetu wa dini waliopo nasi hapa, ndugu wana CCM na ndugu wananchi. CCM oye! Kazi na utu! Kibaigwa oye! Kongwa safi! Dodoma oye! Ndugu zangu, kwanza ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu ametufikisha Kibaigwa tukiwa salama. Tunashukuru sana sana sana. Lakini niwashukuru pia kwa mapokezi makubwa haya, haijapata kutokea. Kibaigwa oye! Kongwa oye! Lakini kubwa zaidi ni lile bashasha mlilo nalo, lile shangwe mlilo nalo, mambo moto moto, Kibaigwa oye! Lakini pia asante vyuo, mama Semewe, fanyeni hiyo kazi. Lakini pia nianze kwa kuwapa pole tena kwa mara nyingine kwa kuondokewa na kiongozi wetu hayati Job Yustino Ndugai aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wenu jimboni kwa muda mrefu. Na kama nilivyosema wakati wa kumuaga kitaifa pale bungeni, tumempoteza kiongozi mzalendo, mwadilifu na aliyetumikia taifa na wakazi wa Kongwa kwa uadilifu mkubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amen. Ndugu zangu, nilipopita hapa mwezi Julai mwaka 2021 nilikutana na Wanakongwa mkiwa na mbunge wenu marehemu. Na wakati ule kuna changamoto kadhaa ambazo nilielezwa na niliahidi kwamba nitaendelea kuleta fedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo hili la Kongwa. Tulifanya hivyo na matokeo yake sasa ni dhahiri na nyinyi ni mashuhuda. Lakini mmemsikia mgombea ubunge wa jimbo la Kongwa ameyataja machache sana, nami nitamsaidia kusema mengine. Katika sekta ya elimu, mbali na ujenzi wa shule za sekondari na msingi, tumekamilisha ujenzi wa chuo cha VETA kwa gharama shilingi bilioni 2 milioni 300 na kuwawezesha vijana wetu kupata ujuzi wa fani mbalimbali ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Aidha, pamoja na kuendelea na elimu bila malipo kama alivyosema, tumeongeza shule za sekondari na kwa sasa ni 45 na kuwawezesha wanafunzi wengi zaidi kupata nafasi. Vile vile tumeboresha pia huduma za afya na kwa kuongeza vituo vipya 14 na sasa tuna jumla vituo 73 kama alivyosema. Tumeleta mashine ya x-ray mpya na ya kisasa, huduma ambazo wananchi wa Kibaigwa walikuwa aidha wazifate Dodoma mjini General Hospital au waende Dodoma, sasa zinapatikana hapa Kibaigwa. Lakini jengine kama alivyosema mbunge, vijiji vyote vya Kongwa vina umeme. Tunaendelea na kazi ya kusambaza umeme kwenye vitongoji, kwenye taasisi na majumbani kwa watu. Lakini nilipopita hapa mwaka juzi 21, niliahidi kuwa tutajenga eneo la maegesho ya malori na nafurahi kuona ujenzi huo unaendelea na tutahakikisha unakamilika. CCM oye! Sasa pamoja na niliyoyaeleza, natambua kwamba maendeleo ni hatua, bado kuna mambo hayajakamilika. Kwa hiyo nafahamu kwamba kuna changamoto kadhaa. Natambua kwamba kuna changamoto ya kiwango kidogo cha umeme, na nilipopita hapa Mheshimiwa mbunge marehemu alilalamikia hilo, Na nilimwahidi tutajenga substation itakayohudumia Gairo, Mpwapwa na Kongwa, na hiyo substation imekamilika. Kwa hiyo tatizo la umeme kupungua, umeme kutokuwa na nguvu linakwenda kuondoka. Na sasa wenye viwanda vidogo vikubwa, umeme upo tayari, twende kwa maendeleo. Lakini vile vile natambua bado kuna mahitaji ya huduma maji safi na salama. Tumejitahidi kuchimba visima virefu, hadi sasa kuna visima 61 ambayo imesaidia kidogo kufanya hali iwe nzuri. Ahadi yangu kwenu ni kwenda kumaliza kabisa tatizo la maji ndani ya jimbo la Kongwa. Tunakwenda kulimaliza kabisa. Sasa pamoja na kuongezeka kwa lami ndani ya jimbo la Kongwa, nilipopita mwaka 21 mlikuwa mna lami kilomita 3.7. Leo tunazungumzia lami kilomita 11.7. Sasa pamoja na kuboresha barabara hizo, tunakwenda kuboresha barabara ya bonde la Mtanana yenye urefu wa kilomita 6 ili kukabiliana na changamoto za mafuriko. Kwa hiyo bado tunajua tatizo lipo, tunakwenda kushughulikia ili tuondoshe mafuriko. Ahadi nyingine, mkitupa ridhaa kuendelea miaka 5 inayokuja, tumejipanga kuongeza huduma za afya kwa kujenga vituo vipya 10 na zahanati 21 ndani ya jimbo la Kongwa. Hii ni sambamba na kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini katika hatua nyingine, kwa kutambua ongezeko la idadi ya watu mahala hapa, taendelea kujenga shule mpya ikiwepo hapa Kibaigwa na kuimarisha vyuo vya ufundi. Tutaanzisha Kibaigwa, Kongwa ni wafugaji pia. Tutaanzisha minada 10 ya mifugo, majosho 35 na machinjio 4 ili kuimarisha kilimo na ufugaji hapa wilayani Kibaigwa. Sasa ya umeme, kama nilivyosema, tutahakikisha vitongoji vyote vya jimbo hili vinapata umeme, kwa sababu vijiji tayari, vitongoji vingine tayari, vingine bado. Tunakwenda kumaliza vitongoji vyote kupata umeme. Wito wangu Wanakongwa, Kongwa oye! Wito wangu kwenu na ombi langu kwenu, ili safari ya maendeleo iendelee tena kwa ufanisi. Ikifika tarehe 29 Oktoba, nendeni kapigeni kura. Asibaki mtu nyumbani. Kila aliyejiandikisha atoke akapige kura. Kachagueni Chama cha Mapinduzi, chama kinachosema na kutenda. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina maneno mengi. Tukiahidi tunatekeleza. Nawaomba sana, kachagueni Chama cha Mapinduzi. Nendeni kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Twendeni tukaombe kura. Twende tukachague. Twende tukachague mafiga matatu. Kamchague Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaniona pale kwenye karatasi ya kura na kuangalia na uchungi wangu, lakini nikiwa nimeambatana na mgombea mwenza wangu. Lakini kachagueni wabunge, na kwa hapa Kongwa mbunge wetu Isaya. Kachagueni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Halafu mmalize na bunge dogo la Kongwa, madiwani ambao ndio wanapokea pesa na kupanga mipango ya maendeleo ndani ya jimbo. Kachagueni madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mkifanya hivyo, safari yetu ya kuelekea Kwenye Tanzania tunayoitaka itakuwa nyepesi sana. Sasa kwa sura niliyoiona hapa, kwa wingi huu niliouona hapa, kwa bashasha na shamra shamra nilizoziona hapa, sina wasiwasi na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hebu sasa tuahidi, tuahidi na Mungu anatushuhudia, wale watakao kwenda kuchagua Chama cha Mapinduzi, bendera na mikono juu. CCM oye! Kongwa oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.